Karibu Tuzo Online.
Tuna kila sababu ya kuonesha tofauti ya sisi na wengine. Sisi ndiyo timu pekee ambayo imepata ushindi ugenini kwenye michuano hii ya kimataifa kwa timu za hapa Tanzania. Usijisumbue kunitajia na hiyo nyingine. Zanzibar sio ugenini. Kwa hiyo najua ninachokisema. Sisi ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imepata ushindi ugenini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hii tunu tuliyobarikiwa. Na tuna kila sababu ya kutamba tunavyoweza kutamba, kwa sababu sio kazi nyepesi hata kidogo kumtandika bingwa wa taifa gumu la soka kama Eswatini mabao 3-0. Kwa hiyo tunaposema tunalazimika kwenda uwanjani, tunakwenda uwanjani kuonesha kwamba sisi ni tofauti na watu wengine. Na kila mwana Simba anawajibika kulipa kiingilio chake cha kuingia uwanjani. Nimeona timu nyingine zimeanza kuombana ombana mechi zao waende bure. Ndugu zangu ni wana Simba, sisi sio watu wa viwango hivyo. Washapiga hesabu zao, wameona ya kwamba hii mechi watu hawatokuja uwanjani. Wameanza kampeni watu waende bure. Sasa Simba Sports Club, pamoja na kwamba tumeshashinda mabao 3, twendeni tukawaoneshe watu kwamba sisi katika mazingira yoyote yale tunakwenda kuisapoti Simba yetu. Mwaka jana Simba tumecheza mechi na Al Masry, tukapasuka goli hizo goli 2-0. Tulivyorudi hapa Dar es Salaam hatukusema watu waingie bure kwa sababu mechi inahitaji mashabiki. Tukaweka viingilio na mashabiki wakaja uwanjani kama kawaida. Hiyo ndiyo hadhi na sifa ya timu kubwa, na hiyo ndiyo hadhi na heshima ya mashabiki wakubwa. Na heshima na hadhi ya mashabiki wakubwa haichagui mechi. Kwa hiyo mechi hii tunatakiwa kwenda uwanjani kwa wingi wetu ule ule, kwa sababu huu ni mchezo ambao kwetu una thamani kubwa kweli kweli. Ndugu zanguni, niruhusu nimalizie kwa kusema ya kwamba mechi hii ya tarehe 26 ni mechi ya wanasimba kwenda kumuona halisi Dimitar Pantev. Tumemuona kwenye mechi ya kwanza, lakini hatujamuona Dimitar Pantev halisi. Kwa hiyo mechi hii tunakwenda kumuona Dimitar Pantev halisi akiwa na ukatili wa hali ya juu katika uwanja wa vita. Na baada ya mechi ile, mwalimu wetu akaweka wazi kwamba hajaridhika. Mwalimu akaweka wazi kwamba bado hajafurahishwa. Mwalimu akaweka wazi kwamba bado hajafurahi na kiwango cha timu yake. Kipo kitu ambacho mwalimu anakitaka kikubwa zaidi. Inawezekana mimi na wewe mwana Simba hatukijui, lakini mwalimu kasema kwamba yeye bado hajaridhika. Na kwa kuwa mwalimu amesema yeye hajaridhika na kauli mbiu ya mchezo wetu huu wa tarehe 26, tunasema ya kwamba hatujaridhika. Hatujaridhika wanasimba kwa magoli tuliyoyapata, hatujaridhika wanasimba kwa ushindi tulioupata, hatujaridhika wanasimba kwa kiwango tulichokionesha. Tarehe 26 tunataka zaidi. Tunakwenda na kauli mbiu ya mchezo huu ya kwamba hatujaridhika, tunataka zaidi. Mwanaume hana siku. Sawa bana eh? Kwa hiyo hii ni Simba Day ya meneja Pantev. Lakini tunaangalia uwezekano wa kumfanya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Hiyo ndiyo title yetu sisi.
Mgeni rasmi. Nikishapata baraka za wakubwa zangu tutamtangaza kuwa mgeni rasmi. Ile mwanaume hana siku. Dizo anauliza hali ya watu wachezaji ambao walikuwa majeruhi. Kamara sijapata bado taarifa mpya kutoka kwa madaktari. Tumerejea jana, leo wako mapumziko. Kesho Mungu akijalia nitakapowasiliana na madaktari nitapata status yake. Lakini status ya mwisho ni kwamba Kamara aliondoka akaenda kwenye timu yake ya taifa ya Guinea, na baada ya kufika kule akafanya mazoezi, lakini akawa anasikia maumivu kwenye mguu ambao aliumia kwenye mechi dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo atarejea hapa nchini, nadhani amesharejea kama sikosei, mimi nilikuwa nimesafiri. Amesharejea, eh? Amesharejea, na baada ya kurejea atafanyiwa vipimo ili madaktari waone na waamue anahitaji matibabu ya aina gani, kama ni operation, kama ni vidonge tu basi atapewa ili aweze kurejea kiwanjani. Kwa hiyo naamini mpaka kesho nitakuwa na majibu mapya. Bajaber alishaanza mazoezi tangu wiki iliyopita, na kesho timu ikiresume mazoezi na yeye atakuwa sehemu ya wanaofanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo. Siwezi kujua kama atakuwa fit enough kuweza kupewa nafasi katika mchezo wa tarehe 26, hilo sina uhakika. Alassane Kante tayari nimeshaeleza, alikuwa anasikia maumivu kidogo, na mwalimu meneja Pantev akasema kama anasikia maumivu basi abaki nyumbani, nitasafiri na wale ambao wako fiti kwa 100%, kwa sababu mimi aina yangu ya pira mikazo nahitaji mchezaji ambaye yuko fiti kwa 100%. Hata kama mtu anauma mafua, meneja Pantev hataki kumtumia kwa sababu mpira wake muda wote ni nginja nginja, hasa mtu asije akatufia uwanjani. Kwa hiyo mtu akiwa na maumivu kidogo tu anaambia huyo asubiri. Kwa hiyo ameshakaa sawa sawa hivi sasa. Kesho timu ikirejea mazoezini na yeye atakuwa sehemu ya wachezaji hao kuelekea tarehe 26. Jadu anauliza hamjafikiria kupunguza kiingilio pengine kwa sababu tayari mambo yameshaanza kuendea vizuri, ama hata kufanya bure kabisa? Ni msiba peke yake ndio hauna kiingilio. Umeelewa eh? Ni msiba peke yake ndio waga bure, lakini starehe yoyote iliyobaki hapa duniani ina kiingilio chake. Na Simba Sports Club tunakwenda kwenye starehe, na tena sio starehe ya kawaida, ni starehe ya kiwango cha hali ya juu mno. Ni starehe ambayo inakustarehesha mwili wako wote, ni starehe ambayo inaburudisha akili yako, ni starehe ambayo inafurahisha macho yako, ni starehe ambayo inakuacha ukiwa na roho nyeupe mwaka mzima. Starehe ya namna hiyo huwezi kuingia bure my brother. Lazima ulipe kiingilio ili uende ukastarehe. Haiwezekani Abraham Morris akuburudishe wewe bure, haiwezekani. Haiwezekani Nabi Kamara apige visigino pale vya bure, haiwezekani. Haiwezekani Wilson Nangu afunge goli la kichwa pale bure, haiwezekani. Haiwezekani Simba mweusi Jonathan Sowah awapige watu venga vingi pale kwa bure, haiwezekani, haiwezekani. Itakuwa ni uhujumu uchumi. Kwa lazima tuweke kiingilio kwa sababu watu wanakwenda kwenye starehe. Kaka yangu Jadu, huwezi kwenda kumuona Selemani Mwalimu bure kaka, mchezaji wa daraja la juu la World Cup. Huwezi kwenda kumuona Rushine bure my brother. Ni mambo ambayo hayawezekani. Huwezi kwenda kumuona Yakubu Suleiman kwa shilingi 3,000 ama 2,000, haiwezekani. Ni fedheha kubwa, ni Tanzania wani yule. Haiwezekani kwenda kumuona Kagoma bure, ni kumtusi yule Kagoma. Kwa lazima tuweke viingilio.
Tena viingilio vya maana kweli kweli, kwa sababu unakwenda kupata starehe ya roho yako, unakwenda kujisahaulisha matatizo yanayokukabili wewe na familia yako tarehe 26. Na hiyo siku watu tunakwenda tuna enjoy namna hii uwanjani. Njoo na bebe yako uwanjani, kama unao watatu wanne njoo nao wote waje wafurahie. Njoo na familia yako siku hiyo uwanjani. Njoeni watu wa enjoy, usije peke yako. Njoeni watu wafurahie. Hii ni starehe, uweze kwenda bure ndugu yangu. Na tarehe 26 meshawahi kuona movie ya Escape from Sobibor? Meshaiona eh? Hawajaiona eh? Wale watu waliopanga mstari wanaingizwa kwenye tanuri la moto, walivyokuwa na wasiwasi pale, kwa sababu kwanza wanakwenda kuingizwa kwenye tanuri la moto, alafu ukikimbia huku kuna bunduki, kuna mbwa anakung'ata, yani unakuwa na wasiwasi wasiwasi. Sasa hao ndio watu wengine wanapokwenda kwenye mechi zao. Kwa Simba Sports Club unakwenda uwanjani tarehe 26, yani unaondoka nyumbani una furaha, unaingia uwanjani una furaha, unatoka uwanjani una furaha, nyama ameshaingia hatua ya makundi. Ni kweli mpira una maajabu yake, mpira unadunda, lakini maajabu ya wale mabwana kupindua meza haiwezekani. Au nyinyi mnayaona? Yaani sisi Simba Sports na akili zetu, yule Nsingizini la kwanza, la pili, la tatu, dakika 90. Labda tucheze miaka mitatu ndio watapata goli moja kila mwaka mmoja. Jamani, natumai tumemaliza eh? Kila mmoja ameridhika hapo eh? Dakika 38. Unakata mara mbili hapo ili upate viewers wengi. Mwisho mwezi we. Afrika hii timu zenye uhakika wa kucheza back to back hatua ya makundi kwa kipindi cha miaka 7 mtawalia ni timu mbili pekee, ni Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Watatu wanaoongezeka hapo ni Simba Sports Club, na sisi tumeingia kwenye huo mkumbo wa kuwa na uhakika wa kucheza hatua ya makundi kila mwaka. Sasa hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo inakwenda kutuongezea thamani kubwa kwenye klabu yetu, na ndio maana mwana Simba hautakiwi kwa namna yeyote ile kubaki nyumbani siku hiyo, na mwana Simba asitokee akaidharau hii mechi kwamba tumeshafuzu, tumeingia, tumeshinda goli 3, huyu Nsingizini hawezi kufanya chochote. Mwana Simba, ondoa hiyo mentality kichwani mwako na tutazame huu kama ni mchezo mpya. Tuangalie huu mchezo kama ni mchezo ambao hatujacheza mechi ya kwanza. 3-0 ya pale Eswatini tuifute kwenye vichwa vyetu, na badala yake mechi hii sisi kwetu tuhesabu ni bila bila. Twendeni tukatafute mabao mapya Benjamin Mkapa, twendeni tukatafute ushindi mpya, tujihakikishie kufuzu kwa heshima kweli kweli. Itakuwa haina maana yeyote tushinde kule bao 3, tuje hapa tufungwe bao 1 au 2 au warudishe zote twende kwenye matuta, itakuwa ni fedheha ya kiwango cha juu kweli kweli. Sasa hatuko tayari kuiona hiyo fedheha ikitutokea. Kwa hii mechi sisi kwetu mpaka hivi sasa ni bila bila. Wao hawana goli na sisi hatuna goli. Twendeni tukatafute magoli tarehe 26. Na tunaweka wazi ya kwamba kwenye hii mechi mpaka muda huu sisi tumeshinda mechi ya kwanza, lakini hatujafuzu. Na kama hatujafuzu, maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kazi kubwa ya kufanya tu inafanywa na watu wote. Mashabiki wa Simba mnatakiwa kuja kwa wingi uwanjani, na mechi hii tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa. Tuna muda mrefu sana, ukiachilia mbali mechi ya Nkana, tuna muda mrefu sana mechi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi hatujajaza uwanja. Tuna muda mrefu sana, ukiachilia mechi ya Power Dynamo ambao tulifuzu kutumia uwanja Benjamin, uwanja wa Chamazi. Of course ulijaa, lakini ule ni uwanja mdogo. Mechi hii ya kufuzu tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Tuandike historia nyingine ya kwamba mechi ya kufuzu kwenda group stage Simba alijaza Benjamin Mkapa. Hatutakiwi kuzoea, hatutakiwi kuichukulia poa, hatutakiwi kwamba tumeshazoea group stage kwetu ni kawaida. Kwenye mpira hakuna kitu cha kawaida. Twendeni tukaijaze Benjamin Mkapa tarehe 26. Tiketi zinaanza kuuzwa kileo. Wale wote ambao wana dhamira na nia ya kununua tiketi wanunue tiketi zao hivi sasa ili kuepusha usumbufu siku za mwishoni mwishoni. Na tunataka mashabiki wengi kweli kweli. Na sare yetu siku ya Jumapili itakuwa ni jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Na jezi nyekundu tunayoizungumzia hapa ni jezi nyekundu ya kuscan, jezi mpya. Usije na jezi ya zamani tafadhali. Usije na jezi ya mwaka jana wala mwaka juzi tafadhali. Kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 26 aje amevaa jezi nyekundu, aje amevaa jezi mpya ya Jayrutty. Tunataka Benjamin Mkapa yote ile iwe kama Simba Day. Hawa wapinzani tunaocheza nao sio wapinzani wa kuwabeza hata kidogo, lakini tukiitapisha Benjamin Mkapa, hajawahi kukutana na mazingira kama hayo katika maisha yake. Ule uwanja wao ambao tumecheza nao jana unaingiza watu 10,000 na ngapi tu hivi, kauwanja kadogo fulani hivi. Sasa atapokutana na Benjamin Mkapa, tanuri limejawa na Simba, tunapumua moto namna hii, yule tutamfanya vibaya mno. Tatu za kule kwao zitakuwa ni tatu mara mbili. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kila sababu ya kuja katika mchezo, kwa mchezo huu kwa wingi, kwa sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza, tunarejea uwanjani kwa kishindo. Mechi iliyopita tumeangalizia mechi Coco Beach, ilituuma. Mechi hii tunarejea uwanja Benjamin Mkapa. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuoneshea watu ya kwamba sisi ni mashabiki wa uwanjani. Tuje kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tumemisi kuiona Simba yetu hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini tunalazimika vile vile kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo, kwa sababu tunatakiwa kwenda kumkaribisha kwa mara ya kwanza meneja mkuu Dimitar Pantev. Tangu Pantev amewasili Tanzania, tangu Pantev amekuja Simba Sports Club, hajawahi kukutana uso kwa macho na wanasimba. Sasa kesho tarehe 26 ni siku ya kwenda kumkaribisha Dimitar Pantev, aione Simba Sports ikoje, na aione Tanzania ikoje, na aione Dar es Salaam inafananaje. Na wenye kufanya jukumu hili ni sisi wana Simba. Kimsingi ni kwamba tarehe 26 itakuwa ni Simba Day ya meneja mkuu Dimitar Pantev, kwa sababu Dimitar Pantev Simba Day hakuwepo, hajaipata ile ladha ya wanasimba. Tarehe 26 sasa anakwenda kuipata ladha ya wanasimba. Wanasimba tunawajibika kuja kwa wingi kuja kumkaribisha meneja wetu. Lakini tulikuwa tukipiga kelele hapa, Simba yetu hatuielewi, inacheza mpira ambao hatuufahamu, inacheza mpira ambao hatuujui, na ndio maana wengi wetu tukawa tumekata tamaa ya kwenda uwanjani. Sasa Simba yetu imerejea, Simba ya hatari imerejea, Simba yenye kasi imerejea, Simba ya kutisha imerejea, Simba ya pasi nyingi imerejea, Simba ya kushambulia muda wote imerejea, Simba ya wachezaji wasiochoka imerejea, Simba ya kukaba kama unakaba mwizi imerejea. Simba yetu imerejea kwenye kilele cha ubora. Unabaki nyumbani kufanya nini mwana Simba? Kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani kuja kuiona kwa macho namna ambavyo Simba yetu imebadilika msimu huu. Na haya sio maneno ya kuzungumza kutoka usingizini.
Haya ni maneno ambayo tunazungumza, tumeiona Simba ikicheza. Na pale Simba imecheza, lakini haikucheza kwa kujitanua sana, kwa sababu mwalimu alisema uwanja ule ni mdogo. Uwanja ule tuliochezea mechi wa Samuholo ni mdogo. Kwa hiyo mwalimu alishindwa kuonesha vitu vyake vya kutosha. Sasa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao mwalimu anakwenda kujitanua, anakwenda kujiagalula, anakwenda kujiachia, vijana wanakwenda kukimbia mwanzo mwisho. Ukikaa nyumbani siku hiyo unaidhulumu nafsi yako mwenyewe mwana Simba. Njoo Benjamin Mkapa uione Simba ikifanya balaa zito, uione Simba tuliokuwa tunaitaka, Simba yetu imerejea.